Sasa mzigo unabeba, mbona unasikia wewe?
Mzigo gani sasa? Naenda vipi?
Basi moja mizigo lakini washikaji moja mizigo bwana.
Alafu sasa tunapenda sana kumtetea ujue bwana.
Sasa ajabu, tukafanye kazi.
Napenda sana kumtetea.
Mzigo mtetee mabusha. Mzigo gani bwana?
Yaani mnapenda lawama, mnapenda lawama mpaka sasa. Hii kazi ndugu yangu, kama tunafanya kama ndio maajira yetu, si tutaumwa sana migongo.
Hamna.
Maana kiroba cha kilo 50 kile uweke mgongoni,
Utazoea tu kazi.
Inabidi
viroba 40 au 30, unapinda mgongo.
Sisi tunabebaga mpaka tunapenda tunabeba viroba mpaka 100. Hauna elimu, hujasoma, ndo kazi yako hii.
uzoee ndugu yangu.
Huna elimu ndo kazi yako.
Hayo ni maisha.
Yani ni bora kulima.
Kulima? Ah, shamba mimi nipeleki.
Yaani kweli. Ah, bora yani kweli kwa sababu unapata mazao, unapata nini kuliko sasa hivi.
Yaani bora nikokae na mizigo.
Sawa. Sawa.
Unaona mambo
Mwanangu mchizi na mani kishenzi mwanangu, leo mzigo tumezogoa.
kama haya. Dakika 2 tu 5,000. Shamba lima.
Leo tumezogoa kishenzi mwanangu.
Sasa malizana na huyu basi.
Sasa nimesema kabla kitu gani jamaa?
Ah, sasa mimi sijanilipa.
Mpe hela yake.
Maliza, maliza,
Mimi sijalipwa.
Mpe hela.
maliza.
Wewe mpe, kwani si mfanye yote kazi?
Tukatubishana hapa, yeye ametoka shilingi ngapi? Jamaa kafanya kazi gani?
Mpe
Sasa hebu mpe wewe.
Fanya kazi yote. Mimi sikiliza, sio msaidia.
Mpe basi hela alafu mbona ipo?
Hey, mshanisikia vizuri, mimi namsaidia.
basi
Poa basi sawa, kama msaidia mpe basi.
Umemsaidia mimi
Shika hela inakutosha bana hiyo.
yaani shilingi 1000.
tumefanya naye kazi. Nasikia sikwambia acha dharau.
1000 kweli? Mbona unafanya hivyo? Hizi
Unampaje buku?
Ndio kazi nafanya kama kitu gani?
unafanya dharau.
Ah, kazi tumefanya wote. Hii tenda ni ya
Kivipi? Sasa mimi nifanye nini? Nakati ndio hela alotoka.
sio fair mwanangu.
Mimi namsaidia, tunatoa zangu mfuko, mimi namsaidia tu.
Ah.
Hey, fresh mwanangu sio? Kesho mimi nitakushtua, mimi zangu kulala saa hizi.
Fresh.
Eh, utanikuta basi bondeni.
Poa.
Haina noma.
Ah, poa. Hamna.
Haina haina.
Seka. Tomorrow basi.
James, sikia nikwambie mshikaji. Wewe ni mshikaji wangu. Au usikatike moyo, usikatike moyo, ndio maisha yalivyo. Unajua hakuna mbabe katika maisha, acha ajifanye mbabe, lakini ipo siku nakuomba uwe mvumilivu. Nilikwambia hizi kazi ni ngumu sana. Toa uvumilivu, unaelewa ndugu yangu?
Sawa.
Asikuchanganye hela, sisi tutagawa.
Sawa.
Weka nazo.
Kaa nazo.
Ah, kanazo wewe. Umesikia James?
Eh?
Weka nazo hela, tukifika maskani tutagawa vizuri.
Sawa.
Sio mbaya kwa siku moja tumepata, sio mbaya. Wewe mwacha tukule jamaa mbabe. Sema wewe mshikaji wangu.
Nafanya roho mbaya. Huwezi kujua mtu utakutana naye siku gani nyingine.
Acha na wewe. Maisha.
Sio vizuri.
Shemeji. Kumbe huko huku. Maana nimefika ndani huko na wauliza watoto. Mama yuko nyuma. Wema. Mama yuko. Nalima lima. Kilimo kinaendelea.
Vipi James, unaongea naye?
Afadhali umenikumbusha.
Kuna nini tena?
Afadhali umenikumbusha. Kwa sababu usingenikumbusha sijui ingekuwaje.
Kuna nini tena?
James nimeongea naye. Majibu niliyopata najua mimi. James kabadilika, kabadilika, kabadilika kama nini. James nampigia simu mimi. Namjuza habari za huku. James hataki kusikia cha Mary. James hataki kusikia cha familia yake. James hataki kusikia lolote huku kijijini.
James huyu?
James sio James sasa hivi.
Hamna.
James hataki kusikia kitu chochote cha huku kijijini.
Hakuna. James hakuwa hivyo, siwe
James kabadilika. Na ni jana tu usiku nimetoka kuongea naye. Bwana, taarifa huku iko hivi na hivi. Sitaki kusikia habari yote huko kijijini. Sitaki. James kabadilika shemeji. James wa zamani.
Siamini kwa kitu ambacho unaniambia wewe. James afanye hivyo.
Shemeji, utaamini tu. Lakini mimi naona sio tatizo sana kwa sababu tangu aondoke James hii familia mimi nailea vizuri tu. Vizuri tu. Atake chakula. Sijui atake nini? Wataka nini? Mimi niko pamoja na mama yao. Kwa hiyo swala la James tusilifikirie sana kwa sababu tayari ashatuona wa kijijini si watu tena. Tujaribu kupanga mimi na wewe sasa tuone tutafanya fanya vipi kwa familia yetu.
Umefikiria nini?
Oh, safi sana. Mimi naona kwa sababu tayari James sasa hivi ndo hataki kusikia lolote kuhusu huku. Hii familia mimi naona bora iwe yangu.
Eh? Wewe uwe na familia yangu.
So unafikiri tutafanya vipi? Alafu na mimi hapa kijijini ndio msaada wangu.
Nahisi umeanza kugua wandawazimu.
Mimi naogonda wazimu.
Eh. Ndio. Wewe umiliki familia yangu kwa sababu nina matatizo kisa umiliki familia yangu.
Leo hii mimi nimekuwa mwendawazimu.
Siwezi kumsaliti James hata siku moja. Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Usikurupuke shemeji yangu. Sio kwa sababu ya shida ndio nataka kufanya vitu kama hivyo.
Siwezi, nimekwambia siwezi kumsaliti James hata siku moja. Nampenda sana mume wangu.
Eti.
Kama umerejea naomba uondoke. Kwanza naomba niache nilime.
Eh.
Nenda.
Lakini angalia, utajutia maamuzi hayo. Utajutia maamuzi kabisa shemeji yangu. Sawa.
Unaondoka ndio. Wenyewe. Malabo jambo. Mama. Ah, shemeji.
Pale tunaita mcheke.
Ah, mimi sikai acha kusumbua. Sikai shemeji. Kwa shamba huko sasa hivi. Pita hapa kujulia hali wewe pamoja na wanao.
Ah. Tia bega.
Hapana, hapana shemeji. Niko haraka.
Shikamoo mdogo.
Ah, marahaba ujambo?
Jambo.
Kijana mjanja sana huyo. Sasa sikia. Baadaye uje nyumbani uchukue chakula kwa ajili ya familia.
Asante.
Sawa shemeji, usisahau. Ah, wewe usijali, usijali. Haya. Wewe lini?
James. James, vipi? Eh?
Vipi rafiki yangu, mbona washikaji wote wamelala na hujalala?
Nilikaa hapa na kuwaza juu ya maisha. Kwa sababu nilikotoka nimeacha watu wanategemea kuwa nitapeleka, nitatuma pesa, nitafanyaje, lakini nimekuja mjini nagundua kwamba hakuna mahali pa kuvuna pesa. Angalau kijijini unaweza kwenda sehemu ukavuna mpunga, ukavuna mahindi, ukavuna muhogo, huko hakuna.
James, sikia nikwambie rafiki yangu. Siku ya kwanza umefika hapa James, mimi ndio nilichagua kwa rafiki yako James. Na nitaka kukosana na washikaji zangu kwa sababu yako James. Nilishakushauri rafiki yangu James. Mjini maisha ni magumu kama utayataka wewe magumu. Kuna vibarua vingi James, nishakwambia nitakuelekeza, tutafanya kazi James. Utapata chochote. Sasa unavyotaka kukata tamaa hivi, na tayari ushaniambia una familia, una watoto wawili. Leo hii sitokata tamaa ghafla, unawapelekea nini kwa rafiki yangu?
Unanipa tu moyo, lakini ni wazi naona kwamba niliwaza fikra potofu kusema niondoke kijijini nije mjini kwa ajili ya kuhangaika kujua maisha. Yaani ni bora ningebaki nikalima, nikikosa naweza kwenda kwa jirani nikaingia kwenye shamba lake nikavuna chochote nikamwambia nimechukua chakula tu hapo. Lakini mjini kila kitu ni pesa.
James.
Sijapata kazi yoyote, yaani ni shida. Na najuta kwa nini nilikuja huku.
James. James rafiki yangu. Hapana, usifikie kusema hivyo James. Nakuomba sana usifikie kusema kwamba unajuta. Tayari kumbuka aliyekuleta mjini ni shida. Na hakuna budi, lazima ukuba, yani lazima tuikabili. Sio, unanielewa? Kilichokuleta hapa mjini ni shida. Na ndio maana kutoka kijijini kuja hapa mjini. Sio wewe tu. Wanaotuona hapa wote kila mtu ana historia yake. Na kila mtu anajua alikotoka. Hakuna anayependa kulala nje hivi kama tunavyolala sisi. Sio, unanielewa James? Nakuomba tulale rafiki.
Sawa, tufanyaje sasa?
Naomba tulale mshikaji wangu. James.
Mama, njaa inauma.
Usijali mwanangu, sasa hivi chakula kinaiva, napika eh. Haya, nikakuandalia.
Ah, shemeji. Karibu. Karibu. Mbona kweli?
Shemeji, samahani, naomba nisaidie japo chakula
Ah, see. Hali nyumbani ni mbaya sana. Naomba unisaidie walau chakula. Kila siku. Na nikakushauri vizuri tu. Wacha mimi mwenyewe baba wao watoto. Ukaniona mjinga. Ukaniona sifai. Ukaniona zezeta. Wewe matatizo yako mimi niyatatue. Lakini matatizo yangu mimi
japo taunga kidogo nikakorogea.
eti. Sawa, hivyo vyote vinawezekana. Kwani kuna ugumu gani? Kwa mume wako, maana ni mume wako kwa sasa hivi. Una mume wewe.
Zile. Eh? Lakini ni wewe. Je, uko tayari kwa hilo swala langu? Maana sijui ni mjinga gani anaweza akakubali yeye kusaidia tu, kusaidia kila siku, yeye asisaidiwe. Sidhani.